Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, msanii Zuchu ameweza kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuposti ujumbe ambao umeweza kuwashangaza sana mashabiki wengi, na ujumbe huo ulikuwa ukieleza kwa namna gani Zuchu yeye binafsi anatamani sana kwenda kufanya kazi na wasanii wa nje, yani wasanii labda wa Nigeria au wasanii ambao wanatokea katika mataifa tofauti tofauti. Na ukiangalia Zuchu kolaba zake nyingi ambazo amezifanya Nigeria, basi amefanya na wasanii wadogo tu, hajawahi kufanya na kina Davido, hajawahi kufanya na kina Rema, hajawahi kufanya na wale wasanii ambao ni wakubwa, na ni tamaa yake kubwa yeye kama msanii Zuchu basi kufanya vizuri zaidi, lakini pia kufanya kolabo na wasanii wakubwa sana ambao wanatokea nje. Kuna kipindi ambacho tuliwahi kusikia tetesi kwamba Zuchu kuna record label kubwa sana huko nchini Marekani ilikuwa inatamani sana kumuingiza Zuchu katika lebo yao, lakini baadaye Zuchu ilishindikana, na hiyo yote ni kutokana na record label ya Zuchu, record label ya WCB Wasafi haikuweza kukubali kumtoa msanii wao na kwenda kumuuza katika record label ya huko nchini Marekani. Lakini kwa sasa hivi tunafahamu wazi kwamba Zuchu kitu ambacho kinamsababisha asiondoke katika record label ya WCB Wasafi basi ni baada tu ya kuolewa ndoa ya Kiislamu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Hawezi kabisa kumwacha mwanaume wake basi hawezi kufanya kazi peke yake, na yeye akaenda kufungua record label yake. Na ukiangalia record label ya WCB Wasafi kwa sasa hivi ni kama vile record label ambayo na yeye pia anaimiliki kama mke halali wa msanii Diamond Platnumz. Zuchu ameweza kuposti ujumbe ukiwa unasema katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika "Music is a language which speak to many", kwamba mziki ni lugha ambayo inaongea na watu wengi. Nimeamini mimi na producer mkali sana wa Singeli tuna wimbo ndani ambao juzi Rema katoa Kelebu, imebidi tuulizane mbona tumegongana idea. As a producer I know our idea was original. Nikasema basi Tanzania ina vipaji sana kiasi tunaweza kuwaza sawa na waliotangulia. Basi nimejivunia kuwa na producer kama huyu producer ambaye tupo nao katika kampuni. Lakini pia akasema tunakuwa na time inaendelea kuenda zaidi, basi tunaendelea kukuza vipaji vyetu vya hapa nchini Tanzania. Ukiangalia Zuchu ameweza kujivunia kipaji kikubwa ambacho yeye pamoja na producer wa hapo Wasafi wameweza kukifanya, na ukiangalia hiyo ngoma ni bado hawajaitoa, lakini wameshangaa kuona basi msanii Rema, msanii wa Nigeria, ameweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Kelebu, ambayo ngoma hiyo basi namna ambavyo Zuchu ameisikiliza basi imefanana sana na ngoma yake ambayo alikuwa anatarajia kuitoa hivi karibuni. Imemshangaza sana Zuchu, lakini kitu kikubwa ambacho Zuchu amekizungumzia hapo ni kwamba anajivunia yeye kama Mtanzania, kumbe anaweza kufanya jambo kubwa tofauti na ambavyo Watanzania walikuwa wanadharaulika na kuonekana ni wasanii ambao hawajui kufanya ubunifu, ni wasanii ambao hawajui kufanya mambo tofauti tofauti. Ni kama vile Tanzania tumezoea kusemwa vibaya na kwamba tunaiga na tumezoea kuiga idea za wenzetu, ndipo ambapo tunaweza kufanya jambo fulani. Lakini Zuchu ameweza kujivunia sana yeye pamoja na producer wake. Lakini baada tu ya Zuchu kuposti huu ujumbe katika ukurasa wa Instagram bana, mashabiki wengi sana wameweza kucomment na kuanza kumtaka Zuchu kwa nini asiondoke katika record label ya WCB Wasafi. Ukiangalia Zuchu ana idea kubwa sana. Zuchu anaweza kufanya mambo makubwa sana. Ukiangalia huu ujumbe, Zuchu anakuambia kuna ngoma ambayo wanaitengeneza na producer wake, ambayo ngoma hiyo basi wameshangaa kuona Rema ametoa ngoma ya Kelebu na hajawasiliana na Rema, lakini hiyo ngoma inafanana kabisa na ngoma ambayo yeye na producer wake walikuwa wameiandaa. Sasa mashabiki wakawa wanamtaka Zuchu, bana Zuchu, kwa nini usiondoke katika record label ya WCB Wasafi ukaenda kujitafuta na kufungua record label yako ili mradi tu uweze kukua zaidi katika mziki. Lakini pia ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye ana idea kubwa sana na anaweza akafanya makubwa sana katika swala zima la kimziki. Tunaweza kusema bado tunaendelea kumwangalia Zuchu ni kitu gani ambacho yeye binafsi anakifikiria. Ataendelea kuwa chini ya record label ya WCB Wasafi kwa miaka yote au Diamond kwa sababu tu tayari amekwisha muoa, anaweza akampa cheo chochote katika record label ya WCB, yani Zuchu asiwa anakatwa makato au mapato ambayo anayapata, basi asikatwe kiasi kile ambacho alikuwa anakatwa yeye kama mke wa bosi, basi anatakiwa kupewa mapato yake yote kwa 100%. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.